Baba, katika jina safi la mwanao Yesu Kristo, mtumishi wako amesimama Baba kwenye madhabahu haya kuileta neno lako Baba, na kuomba Baba ukampaka mafuta Baba, ukimpokonya yaliyo yake na kuleta yaliyo yako Baba. Mtumie kama chombo Baba kidhaifu, mtumie kama spika hii Baba, ili Baba anapoleta neno liweze kutujaza hata kwa imani. Asante Baba kwa kuwa najua utamtumia. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia amen. Can we say amen? Can we say amen? Asante sana. Tunashukuru kwa mahali hapa sisi wote kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Hao wapendwa wamesema linda imani. Waimba wimbo ambao unasema linda imani. Linda imani. Na mimi nataka niseme kulinda imani ni kazi ngumu. Na tunaenda kuongea kuhusu mtu mmoja anaitwa Yosefa. Alilinda imani wakati wote, mahali alienda, chochote alifanya, alikuwa akiwa pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kulinda imani ni vigumu sana. Nimeshaambia nyinyi hapo mbeleni, tabu moja ambaye mhubiri mmoja alikuwa nayo. Yeye alikuwa amelinda imani, lakini akapita katika nyumba nyingi ambazo hazikuwa nzuri kwake. Na nyumba ya kwanza na mbaya sana ikawa ni nyumba ya mama director. Nyinyi wote mnajua mzee huyo. Wale ambao walikuwa wakihudumu pamoja naye wakamwambia, usijali mambo ya huyu mama, sisi ndio viongozi wa kanisa. Lakini pastor kila wakati alikuwa akiona imani yake inarudi chini kwa ajili ya ukosefu aliokuwa nao pamoja na yule mama. Na yule mama alikuwa hapendi chochote kwa huyo pastor, nguo alizovaa, viatu alivyovaa, watoto waliozaa, yote ilikuwa ni chukizo. Ilikuwa ni vigumu sana pastor huyu kufanya kazi pamoja na yule mama katika kanisa moja. Linda imani. Praise be to God. Sasa huyu pastor akasumbuka sana, lakini akapata uchochezi na wengine na akapatiwa encouragement, akaambiwa usijali, mtu mmoja hatatusumbua, sisi ni pamoja nawe katika uongozi, we shall go ahead with the work of God. Lakini roho ya mama huyu, ya pastor huyu ikamsumbua. Akasema, nimesoma kwamba hata mmoja anapopotea atafutwe. Basi akasema nitajaribu nitafute huyu mama. Na akajificha wale wapendwa, akaenda kama saa 1 za usiku. Basi alipoenda akaenda akafika kwa nyumba yule mama, akapiga kengele ili mama amfungulie, lakini hakuona akifunguliwa. Tena akapiga mara ya pili, hakuona mtu. Tena mara ya tatu hakuona mtu. Wapendwa, linda imani. Wakati ambapo Mwenyezi Mungu ako pamoja nao, it doesn't matter where you pass through, it doesn't matter who hates you, it doesn't matter what you may not have done, all that you need is God. Praise be to God. Basi alipofanya mara ya tatu akaona, hapa hapana mtu. Akaona wacha niende. Akaenda kwa muda usio mrefu sana. Akarudi kumbuka, wacha niende nijaribu mara ya mwisho. Akarudi kwa upole, akiangalia huku na huku, labda walikuwa bustanini, labda alikuwa nje anakuja, labda kuna mtu karibu na nyumba. Hakuona yeyote. Yule pasta alipofika kwa mlango, akaona wacha nichungulie kwa tundu la mlango nione nani yuko ndani ya nyumba. Basi pasta akainama. Praise be to God. Linda imani. Akainama akaangalia kwa tundu la mlango, kumbe mama yule naye ametokezea huko, anaangalia aone kama pasta ameenda. Macho mawili yamekutana. Yale ambayo mama hakutarajia, yale ambayo pasta hakutarajia yalitokea. Lakini jambo kubwa, wote waliinama chini. It is very important to go before the Lord. Kama unataka kulinda imani yako isiwe mbali na magoti yako, wacha magoti yako yaguze chini kila wakati, wacha magoti yako yaangalie yule Pastor aliporudisha magoti chini kuangalia katika tundu la mlango, na kumbe yule anayetaka sana kwa wingi amemuona. Let me tell you, walipokutanisha macho, shida zote ziliisha. Kutanisha macho na Mwenyezi Mungu, and you will see your problem is done. I want to talk about the five P's that our brother Joseph passed through.
Nataka tukuzungumzia tu yale mambo matano ambaye ndugu yetu Yosefu alipitia ndani.
And on our introduction, we are saying the houses in which Joseph passed.
Na tunasema ya kwamba nyumba ambazo Yusufu alipitia.
The houses in which Joseph passed.
Nyumba ambazo Yusufu alipitia.
And before we go far, let us read the book of Genesis,
Na kabla hatujaenda mbali, wacha tusome kitabu cha Mwanzo
chapter 39, verse 2.
39 mlango ni wa pili.
Chapter 39, verse 2.
39 mlango ni wa pili.
We shall only read one verse.
Tutasoma tu kifungu kimoja.
Chapter 39, verse 2.
39 mlango ni wa pili.
The houses in which Joseph passed.
Nyumba ambazo Yosefu alipitia.
The houses in which Joseph passed.
Nyumba ambazo Yosefu alipitia.
My brother Kai, Genesis chapter 39, verse 2.
Genesis chapter 9 verse 2.
39.
Genesis chapter 39.
Yes.
Verse 2.
Verse 2.
The Lord was with Joseph, and he prospered, and he lived in the house of his Egyptian master. Mwanzo 39:2. Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu, akamfanikisha sana. Yosefu akawa anakaa katika nyumba ya bwana wake Misri.
Thank you, choir members, for your prayer.
Asante wanakwaya kwa maombi yenu.
We glorify the Lord each time we are here.
Tunamhimidi Mungu wakati wote tukiwa hapa.
And let us continue to glorify Him wherever we are.
Na wacha tuzidi kumuhimidi kwa sababu wakati wote tukiwa hapa.
We are going to learn about the houses in which Joseph passed.
Tunaenda kujifunza nyumba tano ambazo Yosefu alipitia.
Those were five houses that Joseph passed through.
Hizo zilikuwa ni nyumba tano ambazo Yosefu alipitia.
But when God is with you, it doesn't matter which house you are going in.
Lakini Mungu akiwa na wewe, haijalishi ni nyumba gani unaenda kuwa ndani.
It doesn't matter who is against you.
Haijalishi ni nani aliye kinyume chako.
It doesn't matter how you have failed.
Haijalishi ni mara ngapi umeanguka.
Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Joseph passed through five houses.
Yosefu alipitia nyumba tano.
And they all had problems.
Na zote zilikuwa na shida.
But the Bible has told us that God was with Moses.
Na Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alikuwa na Musa.
The time God is with you, the time God is walking with you, the time God is in your house, it doesn't matter your enemies, it doesn't matter your failures, He will lift you.
Wakati Mungu ako na wewe, wakati Mungu anatembea na wewe, wakati Mungu ako nyumbani kwako, haijalishi maadui zako, haijalishi wewe umeanguka kiasi gani, atakuinua.
Praise be to God.
Amen.
He will lift you.
Atakuinua.
Let me tell us the first house.
Wacha nikwambie nyumba ya kwanza.
The first house was the house in which Joseph lived.
Nyumba ya kwanza ambayo Yosefu aliishi ndani.
There was a plot in that house.
Kulikuwa na njama katika nyumba hiyo.
There was a plot in that house.
Kulikuwa na nyumba katika nyumba hiyo.
His own brothers plotted against him.
Na ndugu zake wa karibu hao ndio walimpangia njama.
Today, as you sit here, your brother may be against you.
Leo tunapoketi hapa, ndugu yako anaweza kuwa kinyume na wewe.
Your aunt may be against you.
Yes. Auntie yako anaweza kuwa kinyume na wewe.
Your aunt may be against you.
Auntie yako anaweza kuwa kinyume na wewe.
You are living with them in the same house,
Unaishi nao kwenye nyumba moja, lakini macho zinakuangalia wewe.
but their eyes are looking at you. They are looking at you.
Wanakuangalia wewe.
They have some jealousy because of what you are doing.
Wamekukasiria kwa sababu ya ile ambayo
They have a jealousy because what God has blessed you.
wamekuonea kinyume kwa sababu ile Mungu amekubariki.
In that house, in that house, there will be a plan.
Kwa nyumba hiyo, kwa nyumba hiyo kutakuwa na mipango, kutakuwa na njama.
There will be a plot. In that house in which you live, can you go back and reflect where you are coming from?
Kwa hiyo nyumba ambayo unaishi, hebu angalia tu mahali ambapo umeondoka, mahali ambapo unatoka.
Where you are coming from, there are people who are talking against you.
Kuna watu wanakuongea kinyume,
There are people who are gossiping about you.
kuna watu wanakusengenya, kuna watu hawakutaki,
There are people who don't want you. There are people wondering why you are living.
kuna watu wanashangaa mbona unaishi,
There are those who think, why are you friendly to people?
kuna watu wanashangaa mbona wewe ni rafiki wa watu,
There is every kind of accusation in the house that you live.
kuna watu wanakusema kwa kila njia. Kwa nyumba ambayo unaishi kuna njama.
There is a plot.
There was a plot for Joseph.
Kulikuwa na njama kwa Yosefu, mandugu zake walimtengenezea njama na wakaomba ya kwamba siku moja aondoke kwenye nyumba hiyo.
The brothers plotted against him. And they wished one day he'd be away from that house. Let me tell us today, what you are doing in this house, it will be plotted against you.
Wacha nikwambie, kila ambayo unafanya kwenye nyumba hii itatengenezwa njama kwa ajili yako.
What you are doing at home, it will be plotted against you.
Kila ambayo unafanya nyumbani itatengeneza njama kwa ajili yako.
The vehicle you are driving today, it will make your brothers plot against you.
Gari ambayo unaendesha leo itakuwa shida kwa ndugu yako.
The house you have built by your own hands, it will make your people hate you.
Nyumba ambayo umejenga na mikono zako itafanya watu wako wakukatae.
Joseph had only one problem.
Yosefu alikuwa na shida moja,
He dreamed something that looked like it was favoring him.
aliota kitu ambacho kilionekana ya kwamba kiko upande wake.
He dreamed that he was going to be higher than the brother.
Akaota ya kwamba atakuwa juu kushinda mandugu zake.
They plotted against him.
Walimtengenezea njama,
Praise be to God. And the plot was so bad
na njama ilikuwa mbaya kiwango,
that they were to kill their own brother.
walifaa wamuue ndugu yao wa kuzaliwa.
You think you are safe in your home?
Unafikiria uko sawa nyumbani kwako?
You think you are safe with your brothers?
Unafikiria uko sawa na ndugu yako?
You need God in that house.
Unahitaji Mungu kwa nyumba hiyo.
You need God in that house.
Unahitaji Mungu kwa nyumba hiyo.
And if God is there, it doesn't matter what they plot.
Na Mungu akiwa, haijalishi wametengeneza nini mama, haijalishi wanafikiria nini, haijalishi ile uchuki.
It doesn't matter what they think. It doesn't matter the hatred. Let God be in that house.
Wacha Mungu akuwe kwenye nyumba hiyo.
Let God be in that house.
Wacha Mungu akuwe kwenye nyumba hiyo.
House number two.
Nyumba ya pili.
Praise be to God.
Amen.
House number two.
Nyumba ya pili,
Joseph found himself in a pit.
Yosefu alijipata kwenye shimo.
He found himself in a pit.
Akajipata kwenye shimo.
And who had thrown him in that pit?
Na ni nani alimweka kwenye shimo ile?
His own brothers.
Ni mandugu zake wa kuzaliwa.
Let me tell us today, people are planning to throw you in the pit.
Wacha nikwambie leo, watu wanakupangia kukuweka kwa shimo, shimo ambayo ni ya giza,
The pit of wilderness. The pit where you will not see anything.
shimo ambayo hutaona chochote, shimo ambayo iko chini,
The pit that is far down. So that all that you have planned in your life
ili ya kwamba chochote kile umepanga maishani mwako iende tu kwa lile shimo.
ends in that pit. Your pit today will be the good you have done.
Shimo lako leo ni yale mazuri umetenda.
Your pit today will be the beauty you have.
Shimo lako leo ni ile uzuri ambao uko nao.
Your pit today may be your courage.
Shimo lako leo inaweza kuwa ni ile ujasiri.
And let me tell us today, you will be thrown in that pit.
Na wacha nikwambie, utatupwa kwenye shimo hiyo na itakuwa kama nyumba yako, kwa sababu iko na imejengwa ukuta.
It will be like your house because it has walls. But let me tell us today, in that house number two, God will send someone within the enemies.
Wacha nikwambie, kwa hiyo nyumba namba 2, Mungu atatuma mtu pale pale tu kwa ajili ya maadui,
Within the enemies, he will lift you away from the pit.
atakutoa kwenye shimo hilo, atakutoa kwenye shimo hilo,
He will lift you away from the pit. Any pit that you have gone into, by the mechanics of the people,
shimo lile ambalo umeingia kwa ploti yoyote, kama ni watu hata kama ni maadui, ni wale wale maadui ambapo Mungu atawaambia ya kwamba wakuondoe kwenye shimo hilo.
by your enemies, in the same enemies who God will tell, remove you from the pit. Praise be to God. God is saying, I am going to lift you and prepare a table before your enemies.
Mungu anasema naenda kukuinua na naenda kuandaa meza mbele ya watesi wako.
Let me tell us today, you will never see it on the table standing.
Wacha nikwambie ya kwamba hautaona meza hiyo ikikaa.
It is power to go down.
Ni lazima tuende chini ya magoti.
When you are down, continue praying.
Unapokuwa kwenye magoti, endelea kuomba.
Joseph was in the pit. God saw him and he sent his own enemies to remove him from the pit.
Lakini Mungu akamwona na akatuma maadui zake ili ya kwamba wamuondoe kwenye ile shimo.
You will be removed.
Utaondolewa
That is the pit you are.
ile shimo ulio ndani.
The people who act against you, the people who are failing your family,
Wale ambao wamekupangia mabaya, wale ambao wanakuchanganya tu kwa familia, wanakutendea mabaya, wale ambao wanafanya biashara zisiendelee, wale ambao wanafanya kazi yako isiendelee.
the people who are failing your business, the people who are failing your workplace. Let me tell us today, every negative comes from the people.
Wacha nikwambie ya kwamba lolote libaya linatoka kwa watu, lolote libaya linatoka kwa watu.
Every negative comes from the people. You may not walk and see Satan.
Unaweza kosa kumuona shetani,
You may not walk and not see Satan.
unaweza tembea na ukose kumuona shetani,
But all those people you see around you,
lakini wale watu ambao wamekuzingira watakuweka kwenye shimo, watakuweka kwenye shimo.
they will throw you in the pit. They will throw you in the pit. They are not happy of what you are.
Hawana furaha kwa sababu ya jinsi ulivyo.
But let me tell us today, find the door of happiness.
Na wacha nikwambie ya kwamba tafuta mlango wa amani.
Go down to your knees.
Hebu nenda kwenye magoti, hebu angalia kwenye tundu la mlango,
Look into the keyhole. And you will see.
See, Satan will tremble.
Na utaona shetani atatetemeka.
If you go to your knees and look directly into the eyes of your enemy,
Ukienda chini ya magoti na uangalie adui yako, atatetemeka, atatetemeka,
he will tremble. He will tremble. Because he has planned against you, but God is in every house.
kwa sababu amekupangia njama. Lakini Mungu yuko katika kila nyumba.
God is in every house.
Mungu ako katika kila nyumba.
God has found himself in the house pit of Joseph.
Mungu amejipata kwa shimo la Yosefa,
And now the people who threw it,
na wale watu ambao walimwangusha kwenye shimo lile, mmoja wao
one of them is the one also, is the one coming out to say, let us be rescued.
ni yeye anarudi kusema ya kwamba hapana, wacha tusimtupe pale.
You'll be surprised when you see
Utashangaa unapoona
that your own enemy
ya kwamba adui wako ule ndio yule anakupeleka hospitali, yule adui wako ndio yule anakuambia pole,
is the one taking you to hospital. Your own enemy is the one telling you pole. Because God directs the enemies to serve us.
kwa sababu Mungu anawaelekeza hawa maadui kwa ajili ya watumishi wake.
All these enemies you see, God is directing them to our favor.
Wale maadui tunaowaona, Mungu anawatuma kwetu kwa ajili ya uzuri wetu.
You are safer if you are within enemies.
Kwa hivyo uko sawa ukiwa katikati ya maadui, kwa sababu adui mmoja tu
Because only one enemy will defeat all the enemies.
atashinda maadui wengine wote, kwa sababu mtu atamtumikia huyo adui mmoja tu.
Because God shall use that one enemy for your favor. Do not worry what enemies are doing.
Usijali yale maadui wanafanya.
House number 3.
Nyumba ya tatu,
Joseph found himself in the house of Potiphar.
Yosefu alijipata kwenye nyumba ya Potifa,
And in that house of Potiphar,
na katika nyumba ile
he was made the in charge.
yeye aliwekwa kuwa kusimamia wengine.
Let me tell us today, you could have been promoted in your workplace.
Acha nikwambie leo, unaweza kuwa umepewa madaraka kule kazini,
Somebody in the same house, somebody in the same workplace,
na mtu katika nyumba hiyo, na mtu katika kazini mahali pale, na kumbe anakupangia njama.
planning your failure. Joseph was given power in that house.
Yosefu alipewa madaraka kwenye nyumba ile, akapewa madaraka kwa sababu Mungu amesema ya kwamba niko na wewe.
He was given power in that house. Because of God has said, I am with you. When God says, I am with you, just keep on putting your knees on the ground.
Mungu akisema niko na wewe, endelea kuweka magoti chini, endelea kuweka magoti chini.
Keep on putting your knees on the ground. All houses you will pass through, all problems that you will find on your way,
Nyumba zote utakapopita, shida zote ambazo utapata njiani, hakuna mtu mzuri kushinda Yesu.
there's nobody better than Jesus. There's nobody better than Jesus.
Hakuna mtu mzuri kushinda Yesu.
He doesn't use weapons.
Hatumii chochote kile.
His one word is enough.
Neno moja kwake linatosha.
His one word is enough.
Neno lake moja linatosha.
He told Moses, cross over this water.
Alimwambia Musa, hebu angalia upite katikati ya maji, na maji akafunguka.
And water was open. His one word is enough.
Neno moja kwake linatosha.
His one word is enough.
Neno moja kwake linatosha.
When Jesus is walking with you, as God has told Joseph, I am with you.
Yesu anapotembea nawe, vile Mungu amemwambia Musa ya kwamba niko na wewe,
Then do not fear any house you pass through.
usijali ni nyumba gani utapita.
It may be a plot, it may be your own brothers, it may be in your workplace, it may be in your business.
Inaweza kuwa ni njama, inaweza kuwa ni mandugu zako, inaweza kuwa ni kazini, inaweza kuwa ni biashara.
All those, Jesus has the power.
Hizo zote Mungu ana nguvu.
Jesus has the power.
Yesu ana nguvu.
Jesus has the power.
Yesu ana nguvu.
In all those, Jesus has the power.
Kwa hizo zote Yesu ana nguvu.
Praise be to God. When things are so difficult, don't ask why me.
Wakati vitu ni ngumu, usiulize kwamba mbona mimi.
Tell Jesus, come with me.
Hebu mwambie Yesu, kuja na mimi.
If they hit you at the back, don't look back.
Wakikugonga nyuma, Mungu ataangalia nyuma.
Tell God now behind their feet.
Ambia Mungu nyuma kunao watu.
Tell God now they are ahead of me.
Wanaambia Mungu ya kwamba wako mbele yangu.
Tell God I cannot be able to fight them.
Ambia ya kwamba siwezi pigana.
His one word.
Neno lake moja.
No house is strong.
Nyumba zote, hakuna nyumba ambaye ni ngumu.
No house is strong. By the name of Jesus, even the trees can follow their own.
Kwa jina la Yesu, hata miti zinaweza fata wale ambao wanatoka.
Praise be to God.
Amen.
Joseph in houses. Joseph is in the house of Potiphar.
Musa na Yosefu ako katika nyumba ya na hiyo ni nyumba namba 3.
That's the house number 3. And in this house of Potiphar, he was a worker.
Na kwa hii nyumba ya Potifa alikuwa ni mfanyikazi.
You could be a worker in this particular house.
Unaweza kuwa mfanyikazi hapa,
You have been employed to do good.
umeajiriwa kufanya mema,
Somebody has seen the good you can do.
mtu ameona yale mazuri unaweza fanya, lakini kuna nyumba, kwa ile nyumba kuna mtu Kuna mtu anakupangia njama, kuna mtu anakupangia njama.
But in that house there is somebody. There There is somebody plotting against you. There is somebody planning against you. Joseph was just doing his work.
Yosefu alikuwa anafanya tu kazi yake,
All of a sudden he saw a hand of someone
hivi tu akaona mkono wa mtu
taking away his coat.
inatoa koti yake,
And Joseph ran away.
Musa akakimbia.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
run away from the enemy.
hebu kimbia maadui.
Running is not running by the hand leg.
Kukimbia sio ya kwamba ni kukimbia tu,
Running is running down with the knees and lift your hands to God
ni kupiga magoti chini na uweze kuinua mikono zako.
and tell God, my coat has been taken.
Naambia Mungu ya kwamba koti langu limechukuliwa,
My duty is being taken away.
kazi yangu imechukuliwa.
I know my enemies will win.
Najua maadui zangu watashinda hizi vita, lakini najua Mungu, kama uko nami hakuna kitu nitaogopa.
But I know for sure, if you are with me, then there is nothing to fear. I utter no word, but in my heart,
Hakusema chochote, lakini ndani ya moyo wangu ninakuangalia wewe.
I am looking to you, God. Joseph is saying, I don't mind the coat.
Yosefu anasema ya kwamba sijali koti.
You may have lost your position.
Unaweza kuwa umepoteza nafasi yako, unaweza kuwa umepoteza ile ambayo unayo, unaweza kuwa umepoteza biashara, unaweza kuwa umepoteza familia, unaweza kuwa umepoteza watoto, umepoteza kila kitu ulifikiria unacho.
You may have lost what you have. You may have lost your business. You may have lost your family. You may have lost your children. You have lost everything you thought you have. But let me tell us today, you will never lose Jesus.
Wacha nikwambie ya kwamba hautampoteza Yesu, hautampoteza Yesu.
You will never lose Jesus. He is the same yesterday, He is the same today, and He is the same forever.
Ni yeye jana, leo,
Praise be to God. Where you go back, you'll find him.
unapoenda popote pale utampata.
Where you stand, he's there.
Ukisimama yuko pale.
He has come from the plot of the brothers.
Amekuja kutoka kwa ile njama ya mandugu zake, amekuja kwa ile shimo, sasa ako kwenye Potifa, kwa nyumba ya Potifa,
He has gotten into the pit. Now he's in Potiphar's house. He has made Joseph a leader of that house.
na ametengeneza Musa na Yosefa kuwa kiongozi wa ile nyumba.
But there is someone who is making sure it doesn't work.
Lakini kuna mtu ambaye yani kila wakati akiangalia naona tu ya kwamba haitafanyika.
The war is between Joseph and someone else.
Vita ni kati ya Yosefa na mtu mwingine, lakini uzuri
But fortunately, the war has moved back to God and the fighter.
vita imerudia Mungu na ule ambaye anapigana.
What you do, let your war remain to God and the fighter.
Wacha vita vyako vimwachie Mungu.
Let me tell us today, we have never known the reason why we close our eyes
Acha nikwambie leo, hatujajua ni kwa nini tunafunga macho wakati tunaomba.
when we are praying. The reason is this.
Ni kwa
The reason is this, that I have no power even if I look.
sababu ya kwamba sina uwezo hata nitapoangalia,
I am now useless.
niko bure tu.
Surely when you have closed your eyes, an enemy will just pick you in any position.
Unapofunga macho zako, ule adui yako anaweza kuja na kuchukua, lakini unasema Mungu, magoti yangu nimepiga chini, nimefunga macho yangu ili nisione lolote, lakini nimekuachia.
But you are saying, God, I'm on my knees. I have closed my eyes not to see anything. But I have left it for you. Fight for me.
Hebu Mungu nipiganie, nipiganie.
Fight for me. Tell God to fight for you.
Ambia Mungu akupiganie, wacha Mungu akupiganie, ambia Mungu akupiganie.
Tell God to fight for you. Tell God to fight for you. All these things we are seeing today, if God stands to fight for you,
Hizi vitu zote tunaona leo, Mungu akisimama kupigania, hakuna vita, hakuna vita.
there is no war. There is no war. When Joseph left the court,
Yosefu alipowacha koti
the woman thought,
na mwanamke yule akafikiria ya kwamba nimeshinda, ya kwamba vita vimekwisha, nimechukua koti lake, sasa nitadili na yeye.
I have won. She said the war is over. I have taken his coat. Now I will deal with him. Let me tell us today, they have taken your position.
Wacha nikwambie ya kwamba wamechukua nafasi yako, wamechukua uzuri wako, wamechukua kila kitu ile ambayo unafikiria kwamba inaweza kukupa uzuri, lakini kuna kitu ambacho kimewachwa ambapo hawakujua, ile ambayo Yesu asiyeonekana, Yesu asiyeonekana yuko kila mahali na haonekani.
They have taken your happiness. They have taken everything you thought can make you happy. But there is something left behind which they didn't know. The unseen Jesus. The unseen Jesus. He is everywhere and is not seen. And when he starts acting,
Na anapoanza kufanya kazi, oh, hizo meza zote, hizo meza zote, hizo meza zitaanza.
tables will roll. Tables will roll. I like us reminding us.
Ninapenda kuwakumbusha na kumpenda kuwakumbusha ya kwamba ukiwa na Yesu haijalishi ni nani anakupiga vita.
I like us reminding us that when you are with Jesus, it doesn't matter who is fighting you. Joseph did not care who is fighting him.
Yosefu hakujali ni nani anampiga vita, akasema ya kwamba chukua koti, Lakini nitaenda.
He said, take the coat, but I will Free. Praise be to God. Amen. Let me remind you, the pastor and the deacon,
Wacha nikukumbushe, yule pasta na pamoja na shemasi wake, wakati walikuwa wanahubiri neno la Mungu mahali pengine pale,
when they were preaching the word of God in some wilderness, and they are walking from house to house.
na walikuwa wanatembea nyumba baada ya nyingine.
Let me tell us today, they walked with Jesus.
Acha nikwambie, walitembea na Yesu, walitembea na Yesu.
God with Jesus. When you walk with God, as Joseph walked with God, all houses are safe.
Unapotembea na Mungu, vile Yosefu alitembea na Mungu, nyumba zote ziko salama, vita vyote ni bure.
All the war is useless. He will not raise his hand
Hataweza kuleta mkono wake ili ya kwamba aweze kuchukua shimo aweze kupigana na mtu wowote.
to pick a stone to fight anyone. The wind will fight.
Upepo utapigana, upepo utapigana, upepo utapigana, upepo utapigana,
The wind will fight. The wind will fight. The wind will fight. I'm saying again, the wind will fight.
upepo utapigana.
Now this pastor running, walking in the wilderness,
Na huyu pasta anatembea,
and then from afar they see a lion coming.
na kutoka mbali wakaona simba inakuja.
And you know this story because I've told you before.
Na mnajua historia kwa sababu nimesema.
I'm saying today for encouragement,
Nasema leo ili ya kwamba nikupe moyo,
to encourage you that the house in which God is,
ili ya kwamba nikupe moyo, nyumba ambaye Mungu yupo, hakuna shida.
there is no problem. Close your doors because they have a closable.
Yaani ufunge tu milango kwa sababu lazima milango ifungwe.
But even if you close the door, Jesus is the house.
Lakini hata kama unafunga mlango, Yesu yuko pale, Yesu yuko pale.
Jesus is the house. There was a big stone rolled on him.
Kulikuwa na jiwe kubwa ambalo liliwekwa karibu.
They thought he will never come of it.
Walifikiria hatatoka, lakini alitoka, alitoka.
But he came out. He came out. So these two pastors seeing a lion,
Hawa pasta wawili wakaona yule simba,
they said God has given us legs
wakasema Mungu ametupa miguu na ametupa hekima
and has given us wisdom. That when you see something and you judge it to be against you,
ya kwamba ukiona chochote kile na ufikiria ya kwamba inaweza kuwa kinyume na wewe, hebu jaribu kuangalia na ukimbie.
turn and take off. And they ran very fast.
Na wakakimbia, wakakimbia,
They ran very fast. But you cannot run against an animal.
lakini huwezi kimbia mnyama.
God has given animals power,
Mungu amepatia wanyama nguvu, kwanza ile nguvu ya kukimbia.
especially power of running. So as they ran, they saw that animal coming closer.
Wakati walianza kukimbia, wakaona hii simba imetukimbia,
And as he came more closer,
na wakiendelea kwenda,
when the lion came closer, they now could see the tongue.
wakati simba imefika, wakaanza kuangalia, wakaona hii simba imeanza kutoa ulimi.
Let me tell us today, there is a time you see problem in your doorstep.
Wacha nikwambie leo ya kwamba kuna wakati unaona shida katika mlango wako,
There is a time you see a difficulty in your business,
unaangalia biashara zako, kuna shida nyumbani, hata kanisani.
in your home, even in your church. There is a lion running.
Kuna simba ambaye ananguruma, kuna simba ambaye ananguruma.
There is a lion running. But all you need to do, let your knees touch the ground.
Wacha bila ambayo unahitaji kufanya, wacha magoti yetu yaende chini, wacha magoti yaende chini.
Let your knees touch the ground. Even when you are running away, the knees are also shaking.
Hata unapokimbia magoti pia inatetemeka.
That is a prayer.
Hiyo ni maombi.
The pastor told the deacon, let us run and pray.
Sasa huyu akamwambia shemasi, wacha tukimbie tu kiomba.
So they keep they run.
Kwa hiyo wakaendelea kukimbia, na pasta akasema, Mungu, kila ambayo tuko karibu kupokea, utufanye tu kuwa waaminifu.
And the pastor said, God, for what we are just about to receive, make us truly faithful. And as they said amen, a rabbit passed by.
Na waliposema amen, kawa na ile mnyama ambayo inaitwa sungura.
A rabbit passed by.
Sungura ikapita.
A rabbit is a very small thing.
Sungura ni ndogo, mnyama mdogo sana.
Very small thing. And the lion saw a rabbit.
Na simba ikaona sungura, ikasahau kumfuata pasta na ikaanza kumfuata ile sungura.
He forgot following the pastor and started running after the rabbit. That is how you'll be saved in all your problems.
Hivyo ndivyo Mungu atakuokoa kwa shida zote.
Something very small will save you.
Kuna kitu kidogo ambacho kitakuokoa.
Somebody you don't believe will save you.
Mtu ambaye hukuamini atakuokoa.
Someone who has no power will save you.
Mtu ambaye hana nguvu atakuokoa, kwa sababu kwa Yesu kila kitu kina nguvu.
Because in Jesus, everything is powerful. In Jesus, everything is powerful.
Kwa Yesu kila kitu kina nguvu.
And that rabbit was small.
Na sungura hii ilikuwa ndogo, na ile simba ikawa,
And the lion was very big. And the men were also big.
na wanaume pia walikuwa wakubwa.
But because God was saving the pastor and the deacon,
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anajaribu sana kumwokoa pasta, akajua ile kitu kidogo inaweza kumuokoa.
he used something small to save them. You may not know what happened to the rabbit.
Huwezi jua kile ambacho kilifanyikia sungura.
The rabbit also saw the lion coming.
Sungura ilimuona ule simba akija, akaenda akaangalia karibu na mti, akaenda kwa ile mti,
He ran to a stem. He went to a stem.
And then he stood at the step, as if he's also a step.
Akasimama pale ni kana kwamba yeye ni mti ule.
So the lion passed and went away.
Kwa hivyo simba ikapita na ikaenda, na simba inaenda tu,
The lion is still going. Even today he's still going.
hata leo bado inaenda,
And this rabbit is waiting to see
na hii sungura bado inangoja ione
that I will look until I see him no more,
ya kwamba nitakapoona na nikose kumuona, na nitaanza kukanyagia.
and I will start going. There is a time you will not see your problem.
Kuna wakati utaona shida yako,
There is a stand on the tree of Jesus Christ.
kuna ile kurudi nyuma kwa ajili ya mti ya Yesu, kuna ile kubadilika kwa ajili ya mti ya Yesu.
Stand on the tree of Jesus Christ. There is a time you will not see what you are seeing today.
Kuna wakati hautaona ile ambayo unaona leo,
The dangers you are passing through today, in the plan of your brothers, in the pit, and in Potiphar's house, God will send a small thing in your life,
ile ambayo unapitia leo kwa ajili ya njama ya ndugu zako, kwa ile shimo, kwa ile nyumba ya Potifa. Mungu atatuma kitu kidogo tu na hautaona shida hizo tena.
and you will never see those problems again. Praise be to God. The fifth one, the fourth house was the prison.
Nyumba ya nne ilikuwa ni gereza.
Was the prison.
Gereza.
After all these plans that people are doing to you,
Baada ya hizi njama zote watu wanakufanyia,
they even plan how your business will fail.
wanakupangia vile ambavyo biashara zako zitaanguka,
They even plan how you and your wife and your husband will leave each other.
wanapanga vile wewe na mume wako mtawachana,
They will plan how you leave this church.
wanapanga vile utaondoka kanisa hili, watakupangia ya kwamba utakuwa na amani kwa maisha yako, wataenda wakupeleke gereza.
They will plan how you never be happy in your life. They will send you to a prison. What is your prison today?
Shida yako ni nini leo?
Is it from your family?
Ni kwa kutoka kwa familia yako, ni kwa biashara, ni kwa kanisa, ni kwa kazini.
Is it from your business? Is it from your church? Is it from your workplace? Wherever we go, there will be a prison.
Popote pale tutaenda, kutakuwa na gereza, kutakuwa na gereza.
There will be a prison. At home, there's a prison.
Nyumbani ni gereza, kazini ni gereza, kwa biashara kuna gereza, kwa marafiki kuna gereza.
In workplace, there's a prison. In business, there's a prison. In friends, there's a prison. What is your prison today?
Gereza yako ni nini leo?
The prison of Joseph was built in a house like this.
Gereza ya Yosefa ilijengwa ni kama nyumba hii, akawekwa kule ndani, na Biblia inatuambia
He was thrown inside. And the Bible is telling us he also got there and was promoted.
ya kwamba alipofika mahala pale pia wakampa cheo.
You will be promoted.
Mungu ataenda kukupa madaraka, utapewa madaraka.
You will be promoted. When they think you are failing you,
Wanapofikiria ya kwamba wanakuangusha,
even you yourself, when you think you are failing,
hata wewe unapofikiria ya kwamba unaanguka, Mungu anakupangia kukuinua.
God is planning to lift you. God is planning to lift you.
Mungu anakupangia kukuinua.
When you think you are down, let your knees talk.
Unapokuwa chini, wacha tu magoti yako yaweze kwenda chini.
God will lift you.
Mungu atakuinua.
God will lift you.
Mungu atakuinua.
In that prison, he was given leadership.
Kwa ile gereza alipewa ukubwa.
But let me tell us today, still he was not saved until God sent somebody to dream
Wacha nikwambie, bado hakuwa na amani mpaka Mungu akatuma mtu kuota,
and used Joseph to interpret the dream.
na wakatumia Musa, wakatumia Yosefa ili ya kwamba waambie maana ya haya.
You are going to interpret problems of people around you.
Unaenda kuambia watu shida ambazo ziko kati yao,
You are going to show them on how it will happen to them.
unaenda kuwaonyesha kitu ambacho kinaenda kutendeka.
The most important, go to your knees all the time.
Kitu ya kubwa kwanza ni hebu piga magoti tu.
The most important, go to your knees all the time.
Kitu kikubwa, enda magoti chini.
Praise be to God. And the most important, let God say, I'm with you.
Na kitu kikubwa, wacha Mungu aseme niko na wewe.
Let God say, I'm with you.
Wacha Mungu aseme niko na wewe.
When God says, I'm with you, it doesn't matter the enemy.
Mungu akisema niko na wewe, haijalishi hata maadui.
Praise be to God. House number 5.
Nyumba ya tano.
After leaving house number 4, let me let us today, I cannot walk from here to that door
Baada ya kutoka kwa nyumba ya nne, wacha nikwambie leo, siwezi tembea kutoka hapa mpaka kwa yule mlango bila kuhesabu.
without counting some steps. These steps are problems.
Hizi steps za kukaunti ni shida.
We have problems in our working life.
Kuna shida katika maisha yetu,
We'll find things are not working our way.
utapata vitu hazifanyiki, lakini karibu tufike kwenye mlango ule, Mungu atapanga nyumba namba 5.
But as we reach at the gate, God will organize house number 5. God will organize house number 5.
Mungu atapanga nyumba namba 5.
All the houses Joseph has passed through,
Nyumba zote Yosefa amepitia,
God has planned a better house.
Mungu amepanga ile nyumba nzuri.
There is a better house for you.
Kuna nyumba nzuri kwako, kuna nyumba nzuri kwetu, kuna nyumba nzuri kwako.
There is a better house for you. There is a better house for you. Ask your knees to help you.
Hebu angalia tu magoti yako ya Kusaidia.
Ask your knees to help you.
Wacha magoti ya kusaidia,
That they are able to kneel down
ya kwamba tunapoweza kupiga magoti
and praise God for all that we are going through.
na tuweze kumwambia Mungu kwa yale ambayo tunapitia, atatupatia nyumba namba 5.
He'll give us house number 5. House number 5.
Nyumba namba 5,
Joseph was made a prime minister.
Yosefu alitengenezwa kuwa waziri mkuu.
After undergoing all these houses, there is a house waiting for him.
Baada ya kupita nyumba hizi zote, kuna nyumba ambayo inatungojea.
There was a house waiting for him.
Kulikuwa na nyumba ambayo inamngojea.
After we going all through the problems,
Na sisi kwa shida ambazo tunapitia, kuna nyumba ambayo inatungojea.
there is a house waiting for us. Joseph became a prime minister.
Yosefu alikuwa sasa waziri mkuu.
And you know what?
Na unajua nini?
Those who threw him in the pit, those who took away his coat, they had to kneel before him.
Wale ambao walimtupa kwenye shimo lile, wale ambao walichukua koti lake, ilibidi tu wampigie magoti, kwa sababu Mungu alikuwa amemuinua.
Because God had elevated him. God will elevate you.
Mungu atakuinua.
God will elevate you.
Mungu atakuinua.
God will elevate you.
Mungu atakuinua.
God will walk with you.
Mungu atatembea na wewe.
Go to your knees.
Hebu piga magoti, piga magoti.
Go to your knees. God will lift you.
Mungu atakuinua.
The enemies will bow before you.
Wale maadui watakuja kuinamia.
The enemies will plan how to help you.
Watapanga jinsi ambao watakusaidia.
The enemies will serve you.
Watakuja kukuhudumia.
The pit will be no longer.
Hakutakuwa na shimo.
Praise be to God. That is how we want to live as Christians.
Hivyo ninatakana tuishi kama Wakristo.
We shall never have many roses in this world.
Hatutakuwa na maisha mazuri duniani, lakini tutakuwa na shida.
But we have problems. But in every problem, let God walk with us.
Lakini katika shida yote hii, wacha Mungu atembee nasi.
Don't say, bind Satan.
Usiseme ya kwamba tunataka tumvunje shetani.
Tell God, release that Satan.
Ambia Mungu ya kwamba hebu muondoe minyororo kwa shetani huyu.
Release that Satan.
Hebu ondoa minyororo shetani huyu.
But I'm standing here.
Ninasimama hapa.
Don't leave me until he comes.
Usiniwache mpaka aje.
Because if you bind him, then you will think you have won.
Kwa sababu utaposema ya kwamba utafikiria ya kwamba umeshinda.
Let him walk with you, and God will take control.
Wacha yeye atembee na wewe na Mungu atachukua.
Praise be to God. God will take control.
Mungu atachukua.
God will take control.
Mungu atachukua nafasi yake.
I am saying it again.
Nasema leo
Walk in all those houses of problems.
ya kwamba tembea kwa nyumba hizo zote tano, lakini kuna nyumba inakungojea.
There is a house waiting for you. There is a house waiting for you.
Kuna nyumba inakungojea.
There is a house waiting for you.
Kuna nyumba inakungojea.
Please ask God to open the house for you.
Hebu ambia Mungu afungue nyumba hii ile ambayo inakutokea nyuma.
They are coming behind you. Praise be to God. Praise be to God. Church, let us all agree
Wacha sote tusikizane
that we always have things that makes us fear.
ya kwamba tuna vitu ambazo zinafanya tuogope.
And as I speak last,
Na ninapozungumza sasa, tukimalizia,
and as I ask the church to move forward, we pray together.
na naomba ya kwamba kanisa tusonge mbele ya kwamba tuombe pamoja.
As I speak last, and as the church to move forward, we pray together.
Na ninapomaliza, naomba tu ya kwamba kanisa tusonge mbele ili ya kwamba tuombe pamoja.
We are all born out of the sin.
Sisi wote tumezaliwa kwenye dhambi.
We are all sufferers.
Sisi wote tunaumia.
Move forward, we pray together.
Hebu tusonge mbele ili ya kwamba tuombe.
Move forward, we pray together.
Hebu tusonge mbele ili ya kwamba tuombe pamoja.
Move forward, we pray together.
Hebu tusonge mbele ili ya kwamba tuombe pamoja.
The worship team. Move together, we pray together.
Hebu tusonge ili ya kwamba tuombe pamoja.
We want to say that wherever we walk,
Tunataka tuseme ya kwamba popote tutatembea, shetani ako nasi.
Satan is walking with us. Whatever we do, Satan is watching.
Chochote tunapofanya, shetani anaangalia.
And when Satan is watching, Jesus is protecting.
Na shetani anapoangalia, Yesu anatuangalia.
Our life is between us,
Maisha yetu ni sisi, ni sisi, ni sisi na pale chini.
between us, between us and the ground. Praise be to God. We want to ask God for favors.
Tunataka tumuulize Mungu kwa ajili ya neema.
This evening we want to tell him,